Kamatia roho chafu. Na waona wanajipendekeza kule kwa Sarah Blessed. Mnajipendekeza kwa comment section.
We, by the way, nimeona by the way watu wakitusi Senje wakimwambia oh, mama mkubwa hana akili, hajajenga, mara aliachilia watoto wake wateseke, sijui bla bla bla. By the way, niwaulize, nani aliwaambia kujenga, sijui kununua gari ndio tiketi ya kuingia mbinguni? Kwa nini mtu anawashwa na mambo ya wengine? Like guys, mimi sipendi mtu wachaneni na huyu demu akue. Unajua kila mtu kama huyu demu amebarikiwa na mushene na udaku, wachaneni na talenti yake. Hiyo ndio talenti yake. Eh? Wewe umejenga, huyu mwingine amenunua gari, hizo vitu zote hatutaenda nazo mbinguni. So let this mama be manzi. Sio, hakuna haja ya kumwambia hana akili, sijui what. Ai.
Na iko kimama kinaongea kiko na nini? Madam, niko na uhai, niko na kiti. Upo? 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 Unakuja unasema kinaongea sana, iko kimama kiko na nini? Niko na hizo vitu. Ulikuwa unataka nijenge nyumba ni nani aishi ndani? Unafikiria kila mtu alikuja kujenga? Sijengi nyumba na sinunui shamba.
Habari ndio hiyo. Anyway, we endelea tu na kuzeekea huko huko Saudi. We urudi Kenya upate hakuna kitu. Endelea tu, kwani iko nini? Ai.
Lakini nitachamba wale wamejenga. Upo?
Upo, upo titi, upo nyonyo. We zeekea huko Saudi.
Support me or don't support me, I don't care. Wewe unakuja kujipendekeza kwa comment section yangu. Umeniona kwako? Umeniona kwako? Umeniona? Hata ukiangalia views, umeniona niko ndani.
Lakini mbona Team Strong hampendani? Like you guys, you don't even love each other. Why? Na sisi wote ni ma Team Strong.
Wewe Maureen Jimano anajengewa nyumba na Sarah Blessed.
Aya, na vile pesa yake ilikuliwa na Deno, nakumbuka vizuri ile time yenye eish. Maureen Jimano alifanya tuone ni kama sisi ni mayatima wa mapenzi bana. Hey, pale Jomo Kenyatta International Airport. Hey, maua sijui nini. Hey, Maureen Jimano, mwana wefye.
Salikuja Saudi na akarudi bure. Akaenda Deno akakula pesa.
Yo, we wacha ajengewe na Soprano basi.
Sasa amerudi na akili. Amerudi na akili. Mtaniambia
Attacking while defending. Endelea Senje Mdaku.
kitu. Rubbish. Na wewe Sarah na hiyo soprano yako. Usiniletee. Usiniletee Sarah Blessed na hiyo kisira, na hiyo soprano. Rubbish. Who does that?
Mutajua Senje amejua Kisungu. Eish, Ingilizi bana.
Sina nyumba na sina gari na sijali lolote.
We kaa huko uzeeke huko Saudi Arabia, tutakuzika tu huku Kenya. We usitafute nyumba, usitafute nini, tutakuzika tu kwa mamako ama kwa bwanako kama ulikuwa umetolewa mahari. Aina we unaongea sana by the way Senje. Enough is enough bana, wakuache. Let them leave you alone.
Na sina shamba na natoka huku empty handed.
Yo, na watoto wako. Na usirudie tena kuleta watoto social media wewe, nisikutandike makofi bana.
Mtaongea mchoke, sakula kwenyu kudadadeki. Hehe. Kamatia roho chafu. Na waona wanajipendekeza kule kwa Sarah Blessed. Mnajipendekeza kwa comment section. Na iko kimama kinaongea kiko na nini? Madam, niko na uhai, niko na kuma na
So guys, allow me to read some comments for you tuone vile Wakenya wanareactia hiki kimama. Hey, hey. Emelda anasema si ulikuwa kwa Sarah Blessed hadi mkadance? People think being successful is buying land and building houses. Hey, hey. Kwani wewe unadhani kukuwa successful ni?
Mumekosana tena na hiyo group Senje mwene. Kwani ni lazima ujenge juu wamejenga waambie wakukome, kila mtu aishi maisha yake. Trust Senje at your own risk. Soprano imefanya nini? Kujenga nyumba sio kazi, sio kazi ya wanawake, ni kazi ya wanaume, so wasikusumbue. Keep going my sister. People always say bad even when you die today, still they will say. Sio wote tulikuja kupata vitu vingine, tulitoa stress Kenya. Kila mtu anafanya kazi akiwa na plan zake mwenyewe. Ni kama tukitoka Kenya we usually sign a contract ya kujenga. We masaa ni machache, mambo ndio mengi ati Soprano. Good, waambie. Senje umeniona unakula nini mama? Zile biashara wako nazo lazima ajengee mwenzake. He, musifananishe watu kwa mapato. Hao watu wako na biashara na huyo anajengeana na mezalia Mwarabu. So pesa zina miminika kwa wingi. Msipewe stress na social media. Very true. Huku ni wapi guys? I love you. Senje yawa. We, aki unanifurahishanga sana. Siku itajipa. Hii dunia iko na mambo. I love you mom. Hakuna mfanyikazi anafanya kazi ya nyumba anaweza afford kujenga na kujengea mtu. Hao watu wako na big secret ya maisha behind the scene. Msidhani ni pesa za kutoa jasho. So msiwekwe pressure ya media, wacha wajengeane tu. Wewe uko sawa, waambie. Unanikumbusha Gachagua na Kindiki. Wololo Senje. Wanataka ununue ndio ukikufa wakuje kudance ndani na ukufi saa hii, kwani lazima mtu akikuja Gulf awe na shamba na nyumba? Hai, wengine tunataka kuwa landladies, sio nyumba ya watu kuwafurahisha. Ala. We, who does that? Waambie hata nimekufollow leo. Superdrum inasema nini? Watukane dadangu, sawa uko sawa wewe, don't trust Senje. Waambie huwa unakaa hivi, matiti nayo ulibarikiwa nayo. Mimi sina matiti. Wanasahau ya kwao, kwani ukinunua ama ukijenga lazima uwaonyeshe guok. Wachambe, huyu ako na rafiki kweli. Lishangazi leo limejam. Sina rafiki na simtaki, wakukome baby girl. Sami kujia windsock cha huku imeanza. Wa mkwana. Ni tani yako utatii. Sasa soprano ya Sarah Blessed imekufanyia nini? Please achana na my favorite person. Upo nyonyo hata Mungu amekuchoka na watu wake. Kwani tena umegeuka Sarah? Si ulikuwa kwake? Senje, mambo yake huwezi jua. Kwambia Senje wanajipendekeza sana. Na uko na afya Senje mweneko. Wow, so guys, allow me to end this video here and tell me what you think about it. We, kama tia roho chafu leo amekipata pata.